Na mnavyotuona mpaka sasa hatuna kanisa. Kwa hiyo tunashukuru sana hata KKKT kwa kutupa kanisa. Tunashukuru sana maana tumepewa kanisa, lakini pia tunaachiwa vyombo. Lakini naomba Mheshimiwa mbunge alishike hili. Samahani Mheshimiwa mbunge, unavyoona tunachelewa kwenye ibada ni kwa sababu bado hatujawa na ukumbi wa kuabudia. Kwa hiyo tunaomba chuo kikuu cha Dar es Salaam wanaabudia ndani, chuo kikuu cha SUA wanaabudia ndani, chuo kikuu cha Mzumbe wanaabudia ndani, Mipango wanaabudia ndani, UDOM wanaabudia ndani, sisi wanatukatalia. Tunaomba watupigie makelele kwa serikali kufika bungeni huko. Tumejaribu kuandika barua kwa mkuu wa chuo, tumejitahidi for any means mpaka tunakamwana kwa ajili ya ujenzi. Tunafahamu ujenzi sio leo, lakini tunajua tutakapounguruma bungeni na hasa kwenye maswali ya kumhoji waziri mkuu, tunaweza tukapata ufumbuzi kwa namna moja au namna nyingine.
Siku zote ukitembea na Yesu hatakuacha. Siku zote ndio maana wanasema kwamba vijana, vijana, vijana. Mimi nishawahi kuwa kijana kama ninyi, nimesoma kama ninyi, lakini katika ujana wangu na utoto wangu niliamua kutembea na Yesu. Ukitembea na Yesu siku zote Mungu hatakuacha. Mungu atakubariki na Mungu atakufanyia yale unayoyahitaji. Nimekuwa mbunge kwa sababu yake. Nimekuwa mbunge ambaye hata huwa namtegemea Mungu kuliko wajumbe. Unajua wajumbe na wenyewe ni noma. Lakini ukiwa na Yesu, yeye ndio anafanya kila kitu, anawabadilisha hata wale wajumbe, mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo naombeni vijana, mmepata nafasi, mtumieni Mungu. Na leo nawapa ujumbe wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jana amekaa na TAHLISO na TAILIFE ya kule Zanzibar. Kuna maneno mazuri sana tena ya kimungu amewaambia watoto wake. Unajua siku zote mama ni mama, hata akiwaje mama ni mama. Mama lazima ale na watoto wake. Kwa hiyo maneno yale nimeona nikiyanukuu niyapate moja kwa moja. Kuna wengine jana hawajasikia. Na ndio hata jana ameongoza bomu. Ameona mtoto mnapata shida. Bomu oye. Mama jana ameongeza bomu. Tena mama jana amesema hata wale wa certificate wa diploma anafanya mkakati wapate mikopo. Kwa hiyo mama yetu anatupenda sana. Lakini ameongea maneno ya Mungu sana jana. Akasema hivi, watoto msihangaike. Mtu anasema nakufa kwa ajili yako. Anakufa kweli? Si anakupoteza? Eti jamani, anakulilia kabisa hivi, nakupenda, nitakufa kwa ajili yako. Mwongo. Anakuharibia maisha huyo. Mheshimiwa Rais amesema someni. Someni. Hataki zile disco, hataki vyuo vikuu, hataki. Anataka msome. Ndio maana maisha yatakuwa rahisi sana ya chuo sasa hivi. Pesa itaongezeka na wale wengine ambao walikuwa hawapati mikopo watapata, na wale ambao wengine walikuwa hawapati kwa zile masomo mengine wote watapewa mikopo. Kwa hiyo yote hayo anataka msome, mje msaidie nchi hii. Nchi hii itasaidiwa na wasomi, lakini wenye hofu ya Mungu. Umeelewa? Lakini nia mama wetu Rais anataka tusome, lakini tuitegemee nchi hii. Ni kweli kabisa lile ombi lenu, mimi nitaongea na waziri wa elimu moja kwa moja. Yaani hata kama sitauliza swali tayari nitakuwa nimeshaongea naye ili tupate jibu. Ikiwezekana wapigie simu awaeleze kinachofanyika. Mnatakiwa muwahi mfanyie pale pale, kwa sababu vyuo vingi sana vinafanyia kwenye vyuo vyao. Lazima mwende na wakati. Muda ni mali. Kwa hiyo hilo limeshafika na nitalifanyia kazi bila wasiwasi wowote. Jambo la pili, ameniambia kwamba mnategemea kwenda Mbarali Ubaruku. Ataniambia tu tarehe ili nijaribu kuongea na yule mbunge aliyoko kule, lakini na mimi nimeona budget, mimi naomba ninunue sukari kilo 50.
Tegemea mkiwa shuleni, kwa sababu si mnahitaji pesa. Wale wenzetu wa vyuo wa nchi nyingine wanakuwa kwa wanafunzi wote wanafanya kazi za ziada ili waweze kujisaidia wenyewe. Kwa hiyo hata nyinyi hamkataliwi, lakini kuna programu za vijana kwenye kilimo, kwenye ujasiriamali, kuanzisha viwanda vidogo vidogo, mnaruhusiwa na pesa zipo. Hata katika halmashauri yetu hii mkitengeneza vikundi, mimi si nipo jamani, diwani si yupo, hatushindi kuwatafutia pesa ili muwe na kikundi chenu ambacho baada ya masomo mnaweza kufanya ujasiriamali wenu, lakini mkapata pesa na mnaweza kuwasaidia na wenzenu ambao hawajasoma, kwa sababu wanawategemeeni ninyi.
Kwa majina naitwa Michael Tadei Sanga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kishirikishi cha Elimu Mkwawa. Mimi kwa upande wangu kwanza nipende kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa ametuongezea hela yetu ya kujikimu, hela ya kula kutoka kwenye 8,500 kutuongezea shilingi 1,500, kwa sasa hivi tutakuwa tunapokea shilingi 10,000. Kwetu sisi ni jambo zuri na tumependezewa kwa sababu ukiangalia ile hela ilikuwa haitoshi kutokana na mahitaji ni mengi, lakini pia majukumu ya chuo ni mengi. Kwa hiyo tukiongezewa namna hii inamaanisha inaturahisishia sisi katika kujifunza. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu alizungumzia au kudokeza kuhusu wale watu wa elimu ya diploma na certificate kwamba nao wataweza kupata hela ya kujikimu. Hili ni swala la muhimu sana kwa sababu wanapitia changamoto nyingi na wengi pengine wamekuwa wakifeli kwenye maendeleo yao ya kitaaluma kutokana na kushindwa kulipa ada. Kama ikitokea ikampendeza Mheshimiwa Rais akafanya hilo swala mapema, itawasaidia sana wadogo zetu wa diploma na certificate, basi nao wakapata kunufaika na hii elimu katika nchi yetu, kwa sababu ya kwamba hela ya kujikimu ni kitu pekee sana cha muhimu sana kwenye nani katika kusoma. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nampongeza Mheshimiwa Rais.
Jina langu naitwa Atupakise Mwandelile, ni mwanafunzi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa Iringa, na kikubwa zaidi napenda kumshukuru Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuona jinsi tunavyoteseka chuo, hasa kwa upande wa watoto wa kike. Ni kwamba inafika muda wengine wanashindwa kuendelea na masomo, wanapata mimba zisizotarajiwa kwa sababu ya kukosa pesa. Kwa hiyo mi natumaini kwa alichokifanya ni kizuri, na baada ya hapo kwamba watu wataweza kusoma, watoto wa kike watamaliza elimu zao vizuri bila shida yoyote, kwa sababu hatapata changamoto tena za matumizi au pesa ya kujikimu katika elimu zao.